Watatoka hapa waende sehemu nyingine. Tufuatane vizuri. Na inawezekana wakaweza wakatoka wakaenda sehemu nyingine, vyote vinawezekana. Lakini iko kuacha ambayo tunataka kusema kwa ajili ya kuacha mwanamume atamuacha baba yake, ni kusema kwamba wakati yote hata watakuwa wako hapa, wako kwenye familia, na yeye anakuwa na nyumba yake, anakuwa na mji wake, kwa lugha nyingine. Sasa ataachana na baba namna gani? Ina maana ya kusema ule ushauri tena wa mtoto na baba unakuwa ni mdogo. Ushauri wake mkubwa unakuwa kwa upande wa nani? Wa mke wake. Yaani maneno yake mengi ya mwanaume yanakuwa yanasikiliza kutoka kwa mke wake. Ndio anakuwa anasikiliza. Akiwa na wazo anaenda kwa mke wake. Tufanyeje hapa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona kukuacha huko? Na kunaumizaga sisi wazazi sana. Uja mwana ashimo teta byake na oke achino ose. Taimu manyabe chulunge. Asheta hakonde nose. Totangolo la bibi. Ni wajibu wake sasa amwakilishe yule mwanamke ili ajisikie ni kiungo katika kiungo chake. Ambapo Adamu alisema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na hii ni nyama katika nyama yangu. Sasa kama ni nyama yake atakosa kumshirikisha? Ni lazima atamshirikisha mawazo yake. Na mwanamke naye atachukua mawazo yake atamshirikisha mme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakishashirikishana mawazo wao wawili, ndipo sasa kutatoka wazo. Kumbe hili wazo hatuwezi tukalifanya peke yetu. Tuwaambie wanani? Tuwafikishe sasa wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku wameshakaa wakajadili, wakafikiana, wakaona kwamba iko sawa. Sasa ndio wanajichukua wanajipeleka wapi? Ikuluni. Pale inafika inakuwa ni ripoti tu. Huko wameshamaliza kwa sababu wameshaacha. Hawako tena kwenye mikono ya wazazi. Wanakuwa katika maisha yao binafsi. Tuelewane vizuri sehemu hii. Tuko wazazi wote hapa. Hili ndio lipo, lakini leo sisi wazazi bado tunabania watoto wetu. Mara tu ndani ya miezi 6 ngapi ngapi atatoka na safiri. Ye kusafiri atakachokileta kule, mama na baba watahitaji ule mzigo ufikie wapi? Ufikie nyumbani mwao. Na mke wake yuko pale. Sasa akifikisha tu mara moja nyumbani mwake, inaleta nini? Inaanza leta tatizo kwa wazazi. Omomono ke mwana. Makato bonkondela, ashimweta ndebe yake, ashimo manya oke machino. Si ke binge na binge. Si ke binge na binge. Mwanamume atamuacha baba yake kimawazo, kitendaji wa kazi, kimaisha. Ni lazima aanze kutokana na mawazo ya mzazi. Sio kwamba atoke hapa aende sehemu. Anakuwa na sehemu ndogo ya kupokea mawazo kwa mzazi, lakini sehemu kubwa inakuwa wao wawili ndio wanakuwa wanakaa wanajadiliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kuachwa ni kitu kigumu sana. Na kama hatujajua namna hii italeta vurugu, inaletaga vurugu hata kwenye mafamilia. Makala washimu etabibo sasa inde uma to anu anale olonde wabe. Boleke wao. Hapana mzazi. Hapana mzazi. Ukiona namna hiyo, ndio maana tunataka tuambiane wazi. Yaani iko kwenye uhalali wake kabisa. Ni lazima mzigo wake ripoti yake ya kwanza ifike kwenye mke wake. Na kama ni mke ifike kwenye kuwa mume wake. Baada ya hapo na baada ya hapo kama kuna vizawadi zawadi sasa humo ndani wa ndio ataangalia hapa. Mimi atamwambia mke, hii nimeleta ni kwa ajili ya baba, hii kwa ajili ya nani? Fulani fulani. Wanakaa pamoja wanapanga. Kumbe tuwape kitu fulani, fulani tuipe hivi na fulani tuipe hivi. Sasa katika hiyo hali inawafanya wao kutoka kwa wazazi. Lakini wazazi, kwa sababu mila yetu na desturi, sisi Wabembe huwa na mila ya desturi, Ya kulea watoto muda wote na asitoke, tunabaki na vinana mkilele. Lakini sasa utakuwa na vinana aisha kuwa mkubwa, utafanyaje tena? Ataweza kaa pale miaka miwili mitatu, lakini siku atakapoamua kama nataka kuondoka, ataondoka tu. Yuko huru, anakwambia baba, mimi tayari naona nakuwa tayari kujibeba maisha yangu, naenda kukaa sehemu yangu peke yangu. Yuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Yuko huru, lakini sio kwa mafaraka, kwa mafaraka. Ni katika hali ya kuelewana, katika hali ya kukaa chini, wanazungumza, wanakubaliana na familia ama na wazazi. Kwa hiyo hilo neno kuacha ndipo inakuja kusema mwanamume atamwacha baba yake. Ni katika hiyo hali pia mawasiliano itaanza kupungua pungua kwa mzazi, na mwisho utaona inakuwa ni kidogo, lakini sio kwamba kama ana kitu cha kufanya cha familia akose kumshirikisha mzazi. Hapana, lazima awakilishe kwenye kuwa ikulu ipate kujua jinsi gani maneno yanaweza kaenda, na kama kuna ushauri wanaweza wakafanya ushauri. Sasa baada ya kumwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkeo, yaani kuambatana ndo kule mawazo yao kushirikishana kwa pamoja, ndio kuambatana. Na kama hawakushirikishana yale mawazo, yani hawatakuwa wameambatana, watakuwa wamefanya nini? Wameachana, angalau hata wako sehemu moja, wako tofauti. Hii sehemu ni sehemu ngumu. Ina maana sehemu hii ya kuambatana ni kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya nyumba ni lazima waambiane, na hivyo ndiyo maana ya kuambatana, yaani wana
Bwana asifiwe sana. Karibu mchungaji.
Pokea sifa, e Bwana. Milele, milele, milele. Pokea.
Yesu asifiwe.
Milele, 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 pokea. Milele, milele, milele. Pokea sifa, e Bwana. Milele, milele, amina, pokea. Milele, milele, milele. Pokea sifa, e Bwana.
Na huku wameshaunganika na Mungu kuwa kitu kimoja. Ni lazima kila kitu cha kwao kiwe hiki kimoja, hata mfuko wao ndani wa pesa ni huu. Bwana Yesu asifiwe. Mfuko wao wa ndani wa pesa ama mali zao zinatakiwa pamoja na familia husika na wengine ambao wako hapa, labda inakuwa ni faida kwao. Tujue kwamba watoto wanapofika sehemu hii wanakuwa na vya kwao, na ninyi wazazi mnabaki na vya kwenu. Ni wao wajue kwamba tuwasaidie wazazi ama hapana. Lakini kwa mtoto mzuri hawezi akakaa akose kusaidia mzazi wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mama.
Tupige makofi. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa
Mambo sawa sawa.
Kino mbele aimanye ete. Asilimia ete.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapendeza wapendezi. Wanapendeza wapendezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku yetu ya furaha. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Leo ni siku yetu ya furaha. Ni lazima tu